Lava Lava, mambo vipi?
Mara kama kawa bro.
Aisee, hongera kwa performance ya leo.
Thank you so much. Thank you so much.
Aisee, umeua sana mzee.
Asante sana.
Aisee, tumeona mmekuja kwenye Dodoma Marathon 2024 NBC.
Yes bro. Yes.
Kwa wewe umejisajili kilomita ngapi mzee?
Mimi watakachotaka wao ndo hizo hizo.
Watakao uko vizuri mzee?
Mimi niko vizuri. Mimi niko vizuri.
Kabisa.
Sasa unaniona au unanichukulia poa? Mimi na enjoy jua Dodoma muda wote tukija, watu wanakuwa na vibe. Kiukweli mimi nikishaambiwa show Dodoma nafurahi sana kwa sababu watu wa Dodoma wamekuwa wakitusupport sana. Yaani wanatusupport kiasi kwamba you can't even explain, lakini kiukweli mimi nimefurahi kukutana nao, nimefurahi tumeimba nao, maana nimeimba mpaka nyimbo za zamani. Yo.
Hii ni mara yako ngapi kufika Dodoma?
Mara nyingi festival tunakuja, nishakuja mara nyingi sana.
Okay, kwa hiyo performance ya sasa hivi ulioiona leo au mwitikio ni tofauti?
Mwitikio mzuri, mimi nafurahi. Yaani kwa mara zote ambazo nimekuja mambo yanakuwa sawa.
Okay, naona ngoma yako ya maji inaenda vizuri mzee.
Yaani nashukuru Mungu kiukweli, maana unajua wimbo ukitoa unasubiri return feedback kutoka kwa mashabiki. Kwa hiyo feedback ni nzuri na nashukuru kiukweli wana support sana.
Lava Lava, tuambie experience ya mwaka huu kwa sababu ulikuwepo NBC Marathon iliyopita. Nini ambacho unaona kikubwa ambacho kimeongezeka?
Mwaka huu marathon ya NBC ni kubwa zaidi. Unaweza kuona kesho kutakuwa na umati sana pale watu wanaokimbia, na mimi nimejipanga vizuri kiukweli, nitakuwa pale mapema sana.
Una opinion gani kuhusu kwa sababu ukiachana na watu kukimbia, fedha zinazopatikana zinaenda kwenye kuchangia masuala mbalimbali ya afya kwenye community. Wewe kama msanii, hiyo inakuinspire vipi?
Inani inspire sana, watu wanatusupport. Unajua mashabiki zetu ni watu wa hali ya chini sana. Kwa hiyo nikiona kama NBC wanafanya jambo kubwa kama hili kwenda kusaidia wale watu ambao unajua ukisaidia kuna watu wanaumwa, kuna watu wanakidhi mahitaji yao madogo madogo na makubwa. Maanake unaokoa vizazi na vizazi wanaendelea kutusupport wanapokuwa, na sisi tunapata pesa na uchumi unakuwa. Kwa hiyo mimi kiukweli nawapongeza sana NBC, na mimi pia ni mmoja kati ya watu ambao wanasaidia pia, lakini unajua sio vile kila kitu kienda kwenye kamera. Yes, kwa hiyo ndio hivyo.
Okay.
Rai yako kwa vijana, kwa sababu vijana pia tumekuwa hatuna muda wa kufanya mazoezi ya mara kwa mara. Rai yako kwa watu kuja kushiriki NBC Marathon season hii na season zinazokuja, hasa kwa upande wa kundi la vijana.
Mimi nadhani vijana tujitokeze sana, sio tu NBC. Lazima tujitokeze, tujitoe kufanya mazoezi. Mimi ni mmoja kati ya watu pia ambao wavivu sana kufanya mazoezi, lakini ninapofanya mazoezi naona matokeo, naona tape yangu namna ninavyokuwa vizuri. Kwa hiyo wa vijana kiukweli tufanye mazoezi. Ikitokea NBC wamekuwa na marathon tunawasupport, tunafanya nyumbani pia tunafanya kuokoa afya zetu na nini.
Okay, tuzungumzie mziki wako. Tumeona sasa hivi umekuwa na mziki ambao umebadilika kidogo.
Yes.
Umekuwa na mziki ambao una amapiano tofauti na miaka ya nyuma ambao ulikuwa umeanza ngoma zako.
Yes.
Nini umegundua kwenye upande huu wa amapiano?
Mimi nimeamua tu kufanya biashara. Biashara sasa hivi nataka kama piano, lakini sio kama nyimbo zingine hazisikilizwi, lakini nilikuwa nawapa hiyo chakula iko kwanza. Baadaye nitarudi hapo.
Okay, tumeona Biggie brother yetu Diamond Platnumz ametoa ngoma na Jason Derulo. Vipi hii ngoma imeenda viral sana na watu wengine wamekuwa wakidisi, wanasema kwamba Jason Derulo ameshapitwa muda wake na nini. Wewe unaizungumziaje?
Wachana na watu bwana. Watu sio, unajua Tanzania bwana narudishana sana nyuma. Wewe Derulo na muda wake unamjua Derulo wewe? Wewe unamjua unampataje? Kwa hiyo mimi nasemaje, unajua wanapokuwa na jambo kubwa limefanyika kuna watu wanajaribu kuweka fitna. Lakini tumeshazoea propaganda za mitandao. By the way, wimbo mkubwa sana umetoka tu na dakika chache umekuwa mkubwa sana. Mimi nasema ukweli, Diamond tumtazame kama kioo. Tuwe na upendo wa Tanzania. Unajua wenzetu wa Nigeria wanasapotiana sana. Wanasapotiana. Tuwe na upendo. Tukimsupport Diamond na watu wengine na kina sisi na watu wengine, tunafika mbali, muziki unafika mbali. Tuache jealous. Yes.
Miongoni mwa vitu ambavyo nimependa ni namna ambavyo Tanzania Bongo Flava mnavyoipeleka mbele.
Yes.
Sasa tumeona sasa hivi Diamond alivyoimba na wale wa Sauzi, kiasi kwamba amewatoa, yani unajua wale wa Sauzi walikuwa chini.
Yes. Yes, walikuwa
Amewatoa mpaka amekwenda kimataifa zaidi na tumeona wale wa Sauzi wamemshukuru sana Diamond Platnumz. Ni nini ambacho unajifunza kwa
rudia kusema Diamond tukimpa moyo atatoa na wengine na wengine na wengine. Umeelewa? Anapokuwa anatafuta channel kule, zikikaa vizuri atatuinua tena na sisi tunaenda kule. Itakuwa mambo yashakuwa rahisi. Kwa hiyo tusapotiane, yani tusapotiane. Tuwe na umoja. Unajua mtu kama Jason Derulo akipost wimbo wa Diamond, wa Tanzania tukaonyesha upendo kwenye page yake, anaona kabisa hii nchi ina tija ya mimi kufanya collab. Kwa lazima tusupport.
Okay.
Yes.
Tutegemee project mpya labda ya Lava Lava lini?
Mi project natoa back to back sasa hivi non stop. So watu wategemee mawe mengi sana. Yes.
Okay. Nashukuru sana Lava.